الدرس الثالث الحروف المقطعة. طيب، kabla ya kusonga mbele, الحروف المقطعة ni herufi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezianzia baadhi ya sura katika kitabu chake, na hizi ni lazima uzisome uzijue vile zilivyo, manake zikiwa katika Qur'an husomwa namna hii, hakuna namna nyingine ya kuzisoma. Ndio maana zikaekewa maudhui yake kando kabisa. Tumalizane nazo kisha tuanze kuzungumzia mambo mengine. Ukitaka kujua kuwa kusoma alif b t ni makosa, ukirudi kwenye hizi alhurufu almuqatta'a ndio utajua makosa yako wapi. Ukija hapa utajua makosa. Kwa mfano ra tulikuwa tukifundishwa somo vipi? Re, si ndio? Kwa hivyo hapa itabidi tusome alif lam re, sio? Na hiyo sio sawa katika qiraa Hafs an Asim, sio? Kwa mfano ta tusoma vipi wa? Twe, si ndio? Haya, twe sin itakuwa sawa hiyo? Twe sin, sio? Itakuwa sawa. Ya tusoma vipi? Ye, lakini tukisoma Yasin tusome Yesin, tusoma ya, sio? Yasin, si ndio? Hatusome Yesin ama tusome hivyo. Kwa mfano mtu aanze kusoma Yesin, atakuwa iko sawa? Kwa nini ana makosa na wewe umfundisha darasani kweli si ya ye wassalam, sio ye. Ye makosa ni ya, si ye. Kwa hapa tutasoma hizi hurufu muqatta'a zile katika Qur'an, tuzijue inshallah, tusome. Na hapa ni lazima tuzisome kwa ahkam at-tajwid, hatuzisoma kama vile tulivyosoma alif ba kuendelea mbele. Kwa hapa tutasoma kwa ahkam at-tajwid. الدرس الثالث الحروف المقطعة. ألف لام ميم. ألف لام ميم صاد. ألف لام را. ألف لام ميم را. كاف ها يا عين صاد. Kiko tutasoma kaf he ye ain sad, sio? Na haiwezekani. Taha ambao kikwetu ni twehe, sio? Twehe, sio? Itasomeka twehe sawa sawa, lakini hivi tulivyosoma. Tasim, angalia tasim, ha, ile nun itaingia ndani ya mim, ni idgham. Kwa hivyo hutaja sin, si m, sawa. Tasim mim. Tasin Yasin Sad Hamim Hamim Ain Sin Qaf.
Qaf, Nun. Hizi ndio alhuruf almuqatta'a zinazosomwa kwa namna hiyo tuliyosoma insha Allah taala. Kwa hiyo darsa ambayo tutasimamia nayo ni darsu athalith. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.